Christina ana shida.
Anasema mmekimbia.
Sasa tumekimbiaje?
Anasema mmechungulia mkaona hapa.
Tayari kucheza. Nyinyi ndio mmekimbia.
Akasema mmechungulia mkaona pazito.
Wao walikuwa tayari kucheza.
Eh, wako tayari eti.
Wacheze.
Na nani nyie
Kwenye yale maji wanaweza kucheza.
Wenyewe wacheze tu, sikambale.
Wanaweza kuogelea?
Tunamsaidia maneno yake.
Uwanja uliokuwa hauruhusu kuchezeka na mamlaka zikajiridhisha wakaahirisha mechi. Sidhani kama kuna ambaye amemkimbia mwenzie. Yani sisi Simba Sports tukakae Arusha siku mbili alafu siku ya mechi ndo tumkimbie mtu na ni hai make sense. Mazingira hayakuruhusu mechi kuchezwa na mamlaka zikajiridhisha hilo, mechi ikaahirishwa. Tunasubiri siku nyingine. Yani sisi na TRA mechi itachezwa tu.
Mara pili mnafika eneo la tukio.
Huku kurukaruka kwa maharage huku ndo kuiva kwake. Kwa hiyo mechi itachezwa, tutakutana sisi na wao, tutamalizana. Na uzuri ni kwamba tarehe 22 anakuja Meja Isamuhyo, tutamalizana naye hapo, alafu itabaki mechi ya nyumbani kwake. Lakini kama wanaweza wakakubali na kanuni zikaruhusu, sisi na TRA tukacheza mechi moja tu, alafu atakayeshinda apewe alama 6.
Yaani kwenye dakika 90.
Dakika 90 mpewe alama 6.
Si ni mechi mbili napiga 2 in 1.
TRA.
Yaani atakayeshinda yoyote apewe alama 6. Tukitoka sare kila mtu apate Apate mbili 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 mbili.
Alama 4. Mbili
Nadhani ingeweza kusaidia kidogo kwa sababu kama kanuni zinaruhusu.
Tukachimbe na kupitia kanuni.
Boimanda angalia angalia hilo kama linawezekana. Tarehe 22 kwenye uwanja Meja Isamuhyo tucheze pale. Atakayeshinda anachukua alama 6. Si ni swala la makubaliano tu.
Makubaliano.
Atakayepata sare tunachukua, tunagawana alama mbili mbili, sisi na wao tunakuwa tumemalizana namna hiyo.
Nimeona jana kuna baadhi ya mijadala mtandaoni kwamba haki ya Mungu ule uwanja kama ingekuwa ni sisi tungechezeshwa vile vile na yale maji. Yaani sisi tungechezeshwa na maji vile vile.
Nani kasema hivyo?
Mtandaoni.
Wanalalamika wanasema wao wangecheza.
Kwamba wao Wangecheza maji, wangecheza. Na nyinyi maji kidogo tu.
Wanalalamika.
Mamlaka ndio zinajiridhisha, wala sio sisi.
Na kanuni ipo wazi.
Na kanuni iko wazi, na kila mmoja aliona uwanja umejaa maji, kwa hiyo haikuwa salama kucheza na mechi ingechezwa isingependeza,